Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Septemba 21 mwaka 2022 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanya maamuzi kama ifuatavyo. Katika mechi namba 18 ya Yanga dhidi ya Azam waliotoshana nguvu ya mabao 2-2, mchezaji wa timu ya Young Africans Bernard Morrison amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa timu ya Azam Lusajo Mwaikenda aliyekuwa ameanguka chini wakati wa harakati za kugombea mpira. Shirikisho wanasema wametoa adhabu hii kwa uzingativu wa kanuni ya 42(5) ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Aidha, katika mchezo huo mwamuzi wa kati wa mchezo namba 18 Yanga dhidi ya Azam na mchezo namba 028 Tanzania Prison dhidi ya Simba, Ahmed Arajiga na mwamuzi msaidizi namba 1 wa mchezo namba 18 Yanga dhidi ya Azam Frank Komba kutoka mkoani Dar es Salaam umepelekwa kamati ya maamuzi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kujadiliwa baada ya kuonekana walishindwa kumudu vyema michezo niliyoitaja. Matukio yaliyosababisha utata wa kupelekwa kwenye kamati ya maadili ya waamuzi hawa Ahmed Arajiga, Frank Komba na mwenzake wa kutoka kule mkoani Njombe waliocheza mchezo wa Simba dhidi ya Prison ni walishindwa kuamua matukio ambayo yalileta utata, likiwemo tukio la mchezo wa Yanga dhidi ya Azam. Mpira ulionekana umetoka nje na refari hakupuliza kipenga, mpira ukaendelea kuchezwa na baadaye kusababisha goli. Na vile vile katika mchezo wa Simba na Tanzania Prisons mpira ulionekana umetoka nje ya uwanja, lakini mwamuzi hakufanya maamuzi yoyote hadi mpira huo pia ukasababisha bao kwa klabu ya soka ya Simba, bao lilosababisha Simba kushinda katika mchezo huo, na bao la Yanga pia lisababisha mchezo huo kutoka kwa mabao 2-2 na kusababisha malalamiko mengi kwa wadau wa soka. Asante kwa kuichagua BongoMax TV. Jina langu naitwa Denis Nono.